Unajua hii mtu ambaye ameenda Amerika, na ningependa hata kumwambia Rais Trump, tafutia hii mtu dawa ya kichwa. Hii mtu ni mwenda wazimu. Kama kuna dawa iko Amerika inaweza saidia yeye, patia yeye, akirudi kichwa yake ikuwe sawa sawa. Mtu anazunguka Kenya mzima kwa barabara anafikiri ati kuna umaarufu amepata. Na ni mtu tunamjua vizuri, tabia yake tunajua. Anatutisha tisha ati oh, hey, Mau Mau. Wewe ukiona ule mtu ya Wamunyoro na ile tumbo yake kuna Mau Mau hapo. Tumbo nchi imekuwa nchi ya miujiza sana. Sijui ni bangi watu wanavuta ama ni nini. Sababu ukisikia ile kitu inaendelea katika taifa ya Kenya, hata wewe unaweza cheka. Juzi rais amesema vizuri, ikiwa wewe ni mkora, unavunja maduka ya watu, unashambulia wananchi wenzako, wewe ni gaidi, hakuna njia ingine, lazima upatane na risasi kwa mguu, ushikwe, upelekwe kotini, uelekee jela. Watu wanajitokeza na kusema oh, rais amesema shoot to kill. Kwani hajaongelea Wakenya wote? Amesema wakora. Kwa nini nyinyi mnatetea wakora? Ama nyinyi ndio wenyewe hii wakora basi? Unajua imekuwa ikiulizwa hii goons ni ya nani? Wamunyoro anasema ni ya serikali. Serikali inasema ni ya Wamunyoro. Sasa ukweli imejulikana. Ukitaka kujua hii goons ni ya nani, angalia ule anatetea hao goons wakati wanaguswa. Sababu haiwezekani ati ikisemekana ni watu wameharibu mali ya watu, tafadhali washikwe, wewe unasema huwajui. Wakishikwa unawatetea. Sasa unafikiri unadanganya nani? Mimi ningependa kusema hii nchi ni yetu sisi wote. Mtu asijifanye ni kama yeye ako na maoni kushinda ya wengine. So long as hatujakaa chini kama Wakenya milioni 50 na kuamua vile nchi itaenda, don't pretend as if your opinion matters more than the opinion of other Kenyans. Every Kenyan has a right to speak their mind. So don't gather there in Nairobi 2 or 3 people. Ati mnashikana 4 5,000 people mnasema Ruto must go. What about the day Ruto supporters will also show up? Si mtajikunja na mkae kwa kona sababu you are in a small minority. If you think you can do a better job than President William Ruto, there is no problem. Go around the country, sell your agenda, talk to the people of Kenya. If they believe in your ideas, they'll give you the opportunity. Otherwise, Kenya is a democratic country which allows everybody to air their views and their opinion. We cannot agree to be sidelined by a few noisemakers who gather on the streets of Nairobi and pretend as if they are speaking on behalf of all the 50 million Kenyans. We want to tell you we cannot be intimidated by your antics. The government must stand firm. We must stay focused. We must deliver on our promise. And part of our promise is keeping the country safe from terrorists like you who keep on threatening the peace and the sanctity of the people of Kenya. Najua hii mtu ambaye ameenda Amerika, na ningependa hata kumwambia Rais Trump, tafutia hii mtu dawa ya kichwa. Hii mtu ni mwenda wazimu. Kama kuna dawa iko Amerika inaweza saidia yeye, patia yeye, akirudi kichwa yake ikuwe sawa sawa. Mtu anazunguka Kenya mzima kwa barabara anafikiri ati kuna umaarufu amepata. Na ni mtu tunamjua vizuri, tabia yake tunajua. Anatutisha tisha ati oh, hey, Mau Mau. Wewe ukiona ule mtu ya Wamunyoro na ile tumbo yake kuna Mau Mau hapo. Tumbo imeanguka kiasi ile. Mau Mau ya wapi? Mau Mau fake. Ile ni beberu ambaye walikuwa wana conspire, wanashikana na wengine. Na ningependa pia kuambia viongozi wote, tafadhali, mimi nilipenda sana huyu MCA mama yetu, huyu deputy majority leader vile aliongea. Musi reduce hii maneno ya Wamunyoro ikae ni kama ni Wakikuyu wote wanaongea. Please understand also that even in Central Kenya kuna watu wanaumia kwa sababu ya siasa ya chuki na ukabila ile Wamunyoro anaendesha. In fact, if you follow closely, wale viongozi ambao wamekataa hiyo siasa yake, every time kuna maandamano wanashambuliwa manyumba yao. That is why hapa Molo wanashambulia nyumba ya Mheshimiwa KK. Ukienda Kiambu wanatafuta nyumba ya kina Kimani Ichung'wah. Ukienda Nyeri nyumba ya ule mjumbe wake wa Mathira ambaye alimwambia mimi siwezi kukuabudu, wewe sio Mungu, anatuma gunzu wanashambulia pale. Kwa hivyo let us stop this attempt. Ukabila ni ukabila. Mambo ya kusema ati jamii hii na jamii ile, hapana kubalia. Rigathi Gachagua does not speak for any community. He speaks for himself. Do not reduce his antics to be the antics of a particular community.
Tribalism is bad. It is condemned in all forms and shape. It includes even trying to marginalize those that come from his own community. Mjue tuko na marafiki wengi sana. Marafiki wengi sana kutoka kule Mlima Kenya ambaye wanamwangalia na wanasema sisi hatuko na huyu mwenda wazimu. Ni wenda wazimu wachache tu wanafuatana na yeye. Hata ukifuata bunge ya kitaifa, Mount Kenya has more than 70 MPs. As we speak, wale wanafuatana na Wamunyoro hawafiki 10. Na ukiangalia wote ni first termers kama yeye, watu ya one term hii ambaye anasema sema. But all the senior leaders wale wamekomoa ya kutoka pande ile, they have looked at him in the face, the kind of politics anaendesha, na wamesema hii haiwezi kusaidia jamii yetu. So I want to plead with you, all the leaders, even as you speak, do not try to marginalize a region because of the antics of one madman. Tafadhali, wakati tunazungumza tukumbuke maneno kama hiyo. Ya mwisho kabisa, unajua kuna watu wanaongea ongea unashangaa. Na hii Kenya unajua lazima tuanze kuambiana ukweli. Kama jana niliona ati yule mama ule anaitwa Karua ati anatuambia hawezi kuongea sijui na nani, mikono yenu iko na nini. Yaani Karua anafikiri tumesahau ile maneno alifanya 2007. Ulinyang'anya Raila ushindi yake mpaka nchi ikaingia kwa machafuko. Alafu leo unajifanya msafi. Msafi ya wapi? Kwenda kabisa wewe. Ati oh, we cannot talk to campaigning for anarchy. Anatuambia oh, if it is not possible we don't have to wait for 2027. You and who? Si ukuje tuone ile kitu unaweza fanya. Ama unafikiri unaweza tisha sisi na hiyo macho yako? Kwenda kabisa wewe. Unajua yani, how can a lawyer be promoting anarchy? Mtu ambaye ni mama amezeeka, ameishi kwa nchi nzuri, alafu sasa anaanza kwenda kwa TV anatuambia ati Kenya ingie kwa machafuko. Yani nini ilifanyikia? Yani unaangalia siku hizi, mimi nilikuwa mdogo nilikuwa tunaambiwa penye wazee hapaharibiki neno. Kumbe hata wajinga wanazeeka. Hiyo ndio kitu sikuwa tumeambiwa na sasa nimejua. Kumbe kuna wazee wajinga pia. Sababu ukiona mtu kama Wamunyoro na ile Martha Karua unagundua kumbe even fools age. How can you be campaigning for anarchy? Unajua kuna kitu wa Kenya, tafadhali, let me tell you, don't be misled to start thinking about those silly things watu wanatuambia. Ati we can be in a country where a president elected by the people of Kenya in a ballot affirmed by the Supreme Court of Kenya, ati you can march and go and remove him. Hiyo ulisikia wapi? That kind of country does not exist. Na tujifunze kutoka kwa zile nchi ambazo zimeelekea barabara hiyo, wako wapi siku ya leo tunapoongea? We must learn to be a democratic country. Mtu akichaguliwa apewe nafasi. Na unajua, niwaambie siri ya hii watu. Hii watu wameangalia SHA sasa mambo yake imekuwa sawa. Affordable housing imeshika laini. Agriculture rais amenyorosha. As we speak today, wakulima wa kahawa, wakulima wa mahindi, wakulima wa chai, viazi na mambo yote wanamshukuru rais. All his plans, barabara amepata pesa ya kujenga ukiangalia hii budget. So wameketi chini na wakaangalia wakajua wakipatia rais nafasi ya hii mwaka na mwaka unaokuja, there will be no election in 2027. The results will be so clear. That is why they don't want to wait for 2027. They want to disrupt him. We want to tell the president, do not be intimidated. Simama na ufanyie wananchi wa Kenya kazi. Hao ndio walikuchagua, sio hiyo mabroka wanazunguka zunguka pale Nairobi na kujifanya hao wanazunguka, wanaongea kwa niaba ya Wakenya wote. Ama mnasemaje watu ya Rongai? Mko hapo ama mko kwingine? Si nyinyi ni Wakenya pia? Si mko na maoni? Maoni ni ya wale wako Nairobi peke yake ama hata nyinyi mko na maoni yenu? Si mko na maoni pia? Si maoni yenu mnasema William Ruto akule term ngapi? Bas. Mwingine hata hapo wamesema bila break, yani break imekatika. Ni kuenda direct mpaka 32 bila wasiwasi. Tuache kutishana na kuambiana maneno ni kama ati sisi hatujafika kutoka Kongo, sisi ni Wakenya pia. Na tuko na maoni. We are not anybody's visitors in this country. Kwa hayo mengi na machache, Mheshimiwa Chebor kokesom ng'olio. Kokele.
Mi chi nekoyokwon ak salamu. Kingen. PS. Mamwoe akot ng'alekab oret, kakomwa Kiborek, kakomwa ituyen ak keng'alal. Makakas ibak. Kakas ng'alechon. Mebore ile koromen mising. Kolkol ine chepyoset lakini chorwa nenyon. Makikeboisie tugul en Senate yon. Kamwa komwa Kiborek ng'olion. Kole chepyosani ngakolkol ko ngoit boriet kotam komi komasinyon. Ko ingele kitun kole chi, kitun kole ne kaliang'a. Mongot oindoi choto en oli Cheptuken olimbo Kipsigis kotam kemwoe kole kilenchi kaliang'at chi nekisindonigei tuan. Kole ngot inemwon en chu en barak anem ndiye rafiki. Chorwa kuno. Kele kakeyai debate en yon kot kokaeswech Chebor. Kokaesio Chebor kole acha ma ng'alechon. Alei Chebor en ng'alekab gavana komoyonun. Kou ile moyonchini akine gavana en ng'alekab Rongai. Ngele ndo akine ng'alekyik is en yu. Kou yu tindoi Chebor en yun. Alechi acha kibendi kot kekoshinechi ak keboisie kerib kibagenge ni ak keker kele kosopcho biikyok ak konyor tuguk chemiach chekimokchinigei en Nakuru. So kwa wanahabari wetu,